Kiongozi na kiongozi wanagombana sababu ya kipumbavu kabisa. Huyu katiba anasema hivi, nasema kwa nini amsikae shura haya maneno mpaka nani yanavuja? Nikakwambia cha kwanza. Cha pili ambacho kinasababisha bwana solidarity hawana. Na ukikosa umoja kwenye jambo lolote, angalia sisi Yanga. Hii nataka kuongea baya, unaweza ukaitwa bwana Juma umeongea moja mbili hili liko vipi?
Karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo hususan kwa yanayoendelea kwenye vilabu mbalimbali. Kwenye klabu ya Simba kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini klabu ya Young Africans wao pia wana yao ambao wanaendeleza, wanakuambia msimu huu kila namba ina wachezaji zaidi ya watatu, wana makubwa ambao wanahitaji yafanywe, na yule ambao walimuita mzee ameshafungua karata yake baada ya kutandika bao dhidi ya Namungo. Kwa hiyo yeye ana bao. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Tuko na Juma Mwamba, Mwamba huyu mwanachama na shabiki wa Young Africans kindakindaki, tunakuja kuzungumza naye yale kimichezo. Tunamkosaga sana kutokana na harakati zake za hapa na pale. Mwamba, kwema?
Ah, kwema, niambie Shabani.
Tulia.
Ah, alhamdulillah nimetulia. Ah, siku nyingine tulivu. Tupo kwenye viwanja vyetu vya michezo vya kujidai town. Naam, tunaendaje?
Na wanakuambia tayari wameshaanza kufarakana huko baada ya baadhi ya klabu au Young Africans kufanya usajili mkubwa umetetemesha baadhi ya vilabu mbalimbali.
Bwana hatari sana kwa sababu tulisema mwanzoni tutaonyesha ukubwa kwenye usajili na tulianza na kocha na wanaofuata umeona. Kwa hiyo ni muda sasa wa Yanga kukliki kwenye mfumo, wachezaji wetu wawe fiti. Umeona bwana, tusipate injury za nani. Lengo na makusudio tufanye makubwa kwenye klabu bingwa, kwa sababu ule usajili ukiangalia sawa ndani, kwa sababu Yanga sasa hivi ana krimu ya wachezaji, unaweza ukatoa watatu wanne, sijui umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la wanayanga, ni kutuombea tu wachezaji wetu wawe kwenye afya njema na wafanye mazoezi kwa hali na mali, lengo na makusudio tupate makubwa.
Tuzungumze kwa haya yanaendelea kwenye upande wa pili, watani wako.
Baba.
Wanakuambia tayari kuna baadhi ya watu wapo nyuma ya nondo tayari huko.
Yaani sijui nisemeje, lakini kubwa mimi niliyatarajia kwa sababu Shabani kwenye maisha ogopa sana kumvunjia mtu heshima yake, lakini pia ogopa kufanya fitina kwenye sehemu ambayo mtu anapata riziki yake. Na ukiangalia vijana wanaona tamu kushika hizi mic na kuziongelea, lakini hawajui miiko na nani na tamaduni za umenielewa kuzungumza. Ukiangalia wengi, kwa sababu wengi unaona mtu anaongea na yaani, kuna mtu unamwangalia anamuongelea Mo kama anamuongelea Shabani. Can you imagine? Mtu ambaye nchi zinamuomba tena marais wawe kama nani mshauri, nchi zaidi ya 7. Si unamuongelea kama unamuongelea Shabani au Kisugu? Mtu ambaye katekwa kakaa siku 9, kipindi kile umemvalisha kitenge, umeona bwana, dunia inamtangaza bilionea namba 1, umeona bwana, kwa Bongo ametekwa. Al Jazeera hiyo nakwambia dunia nzima inamtangaza. Tanzania sasa wewe unakuja unamwongelea, alafu mtu kainvest zako, hawezi kukuacha. Kwa hiyo haya mimi niliyaona, umeona bwana, lakini pia nini sababu yake? Kwa sababu tuangalie source ya haya matatizo. Nilikuwa kukuambia Shabani, mkikosa solidarity kwenye jambo lolote, mkikosa discipline kwenye mambo yoyote, umeona bwana, za maisha, za hela, huwezi kusuccess. Na ndo Simba tunachokiona, kwa sababu ligi haijaanza tunaona uongozi unagombana kwa maana ya Magori na Mangungu. Picha linaanza hivyo tu, dabi bado hapo tarehe 12. Nikawaambia hii tunawashona tayari, dalili mbaya na dalili mbaya kwenye ligi vile vile. Umenielewa? Kiongozi na kiongozi wanagombana sababu ya kipumbavu kabisa. Huyu katiba anasema hivi, nasema kwa nini amsikae shura haya maneno mpaka nani yanavuja? Nikakwambia cha kwanza. Cha pili ambacho kinasababisha bwana solidarity hawana. Na ukikosa umoja kwenye jambo lolote, angalia sisi Yanga. Hii nataka kuongea baya, unaweza ukaitwa bwana Juma umeongea moja mbili hili liko vipi? Umeona bwana? Kama linahitaji ufumbuzi aidha wa kisheria au wa nini, umeona bwana, utaambiwa. Kama linahitaji ushauri, utaambiwa, kwa sababu kuna vitu vingine unashauri kama unalazimishwa, na ushauri ni kama rai, aidha mtu achukue au aikatae. Umenielewa? Yanga likitokea issue kwa mfano taifa fulani linaitwa lita bwana, shida yenu, watu wanakaa shule, mambo yanaisha. Hata kwenye administration hivyo hivyo, kabla haijatoka nje, kwa sababu likitoka nje unawapa na nani na sababu maadui ndio wanachokifanya Simba. Alafu hapo unategemea uchukue mataji, huwezi kuchukua taji hata siku moja.
Kwa njia ambao wamechagua hao wanachama na baadhi ya mashabiki wa Simba kuwasilisha kero zao, unadhani ni mzuri kuita press na wengine kukaa kwenye vyombo mbalimbali na kuanza kuzungumza?
Njia inaweza kuwa nzuri ama si nzuri kwa maana mbili, kwa sababu wengi mimi niliwachunguza wana interest zao, si kwa kuumia kwa sababu ya Simba. Na nakupa mifano. Unamuona kwa Dr. More aliwahi kumtukana tajiri. Umenielewa bwana? Mo huyu huyu wakaja wakaomba radhi. Sasa kama mtu anaongea kitu hana misimamo nacho afu baadaye anaomba radhi, unamtegemeaje? This time kaongea tena huyo huyo. Sasa ukiangalia hawa watu wanasimama kimakundi. Kuna kundi lipo kwa Mangungu, kuna kundi lipo kwa Jeruti, kuna kundi lipo kwa Mo. Hapo unaelewaje? Kwa nini usiwe neutral uongee kitu hata kama kikuwauma watu, lakini ni ukweli, baadaye kitaonekana kwamba bwana Shabani alisema bwana Simba hii ili kufanya 1 2 3, umeona bwana itakuwa iwe hivi. Kwa nini usiwe hivyo? Ili baadaye ikitokea sasa bwana Shabani alisema, lakini hawako hivyo. Wewe leo hii ndio unaongea, baadaye unakuja kwamba samani. Unakumbuka ile GB alikamatwaga? Kuna kauli moja aliongea kubwa sana. Bwana hapo stejini hapo asitoke mtu. Juu pale, high table pale kwa VIP. Muliro akaona hii kauli sio ya kubezwa, inawezekana akafanya kweli huyu. So alimchukua na mechi yenyewe kuangalia. Na watu wa Yanga ndo tulimtoa kupitia kina mwalimu alikuja hapa. So watu wa Simba. Kuna kauli ukiongea kama umemvunjia mtu heshima au umezungumzia brand ya mtu kuichafua, hawezi kukuacha bro. Ogopa kumvunjia mtu heshima yake. Pili, ogopa kumvunjia mtu sehemu ambapo riziki yake inaingia. Ni fitina moja mbaya sana kwenye maisha.
Juma, wanachokidai ya kwamba wanasema mzabuni aliahidi kila msimu atamleta mchezaji yule ambao wanahitaji mashabiki. Na wao wanakuambia walikuwa wanamhitaji Faisal Salum. Unadhani sahihi mwanzo wa msimu kabisa kuanza kujaji hilo swala?
Shabiki kusema unamhitaji ni kama lai. Kwani sisi nani tunawaambia? Kuna benchi la ufundi pale. Benchi la ufundi maana yake ni unalipangia. Sisi Okello anauzwa wale pale. Kwani hatumpendi, hatumtaki? Eh? Lakini wao wanaangalia kitaalamu. Kwa hiyo wewe rai yako isije kuwa sheria, toa rai tu, uende akafanywa kazi au isifanywe kazi. Kwa hiyo kumlazimisha kumchukua Fei sasa hivi thamani yake bilioni 7, anaitwa nani? Wale Waarabu wameandika invoice pale ya nani, hata Azam hawakuijibu. Bilioni 4. Inatakiwa 7 pale. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu unaviongea, je, angalia na watu ambao uko nao wana uwezo wa ku afford hivyo vitu? Jibu hakuna. Nyinyi wachezaji wenu mshazoea shilingi 50. Na mwindi pale afanye mali bila daftari, mnadaiwa bilioni 100 sasa hivi na timu washasema ya kwake. Kuna mtu ameoppose hiyo kauli yake. Ndio kweli. Simba ni ya Mo. Kisheria na kidocument ni ya Mo. Na alisema Simba ni ya kwangu, nimeinunua. Kuna mtu alipinga hiyo kauli, ni kweli. Kwa hiyo mnapokwenda muende kiadabu. Ndio maana ikatulia kimya. Sisi kwa Manji tutokea hiyo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Shabani, ambacho kabla hatujamalizia kwa waheshimiwa, kwa sababu nitarudi tena huku. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kumtegemea mwanadamu wakati yuko Mungu. Hiko ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo Simba wao wanavyodhani bila Mo hawawezi wakasurvive. Ndio maana kuna mashabiki wanamwona Mo ndo kila kitu. Umenielewa? Sisi wakati tuko na Manji kipindi kile tungekuwa na slogan kwamba au nani nadharia kwamba bila Manji hatuwezi kusurvive, tungefikia hapa. Ilifika mahali na tudai bilioni 80. Kama hii ya Simba. Kidocument. Serikali na busara yake ikaingilia kati, mambo yakakaa sawa, tukampata mtu mwingine. Mtu mwingine mpaka sasa hivi tumpata GSM. Hatukutegemea mambo mazuri. Kwa hiyo Simba inaweza katoka hata Mo na mkafanya mambo mazuri. Watu wako wengi wanataka kuinvest kwenye nani? Kwenye football. Lakini mnavyoenda naye mtu kama huyu, kwa sababu yule mwanamchumi kasomea uchumi, kasoma Marekani, mwende kwa adabu na nani kiprotocol. Mkienda kwa nani mtafungwa wengi. So mnaenda mnakurupuka tu. Cha pili narudi tena kwa Osman, sijamaliza huko. Simba ili wakae sawa, wanatakiwa kuwa lao hili moja kama Yanga sisi tunavyokuwa. Japokuwa siongei kama kuwapalai, kwa sababu kuwapalai au ushauri nitawajenga. Mimi nakwambia wewe na watu wengine ambao wajue kwamba kwa nini hao jamaa wanavurugana. Kitu kikiwa hata kibaya au kizuri, kwa ni neno moja, kwa sababu hata wa viongozi wanawaangalia nyinyi. Yaani kuna kiongozi anaangalia bana, mimi nikimpata Kisugu pale, nikimpata nani, nikimpa mkorosho kidogo akiusambaza pale, mambo ndio inavyokuwa Simba wanavyofanya. Sasa kundi fulani la mtu fulani, kundi fulani, alafu unategemea ufuate maana, huwezi kupata mafanikio. Lakini mkiwa lenu moja, I say viongozi wenyewe wataogopa. Nikupe mfano, sisi hatuchezi, unaikumbuka ile?
Tunamwambia engineer, sisi hatufanyaje? Hatuchezi. Anaingia kwenye kikao na nani? Na TFF. Unaikumbuka ile? Slogan ni ile ile, hatuchezi. Hatua ikuchukuliwa. Akutoka mtu TFF, akina Mzee Mguto. Ndo mambo yanatakiwa kuwa hivyo. Ukiwa huna msimamo utaburuzwa. Sasa hawa Simba leo hii wanashindwa kujenga nyumba pamoja, wanasimamia watu. Mangungu yule upo ataondoka. Wewe umekuwa kundi la Mangungu, akiondoka umegombana Magori, utamwangaliaje huyu? Wewe umegombana Magori, Magori anaondoka, utamwangaliaje Mo? Kwa hiyo yani mimi naona kama yani hopeless wa jamaa.
Kuhusiana na Feisal Salum kuwa na thamani kubwa sana, baadhi ya watu wanazungumza kwamba kinachompa kiburi na thamani kubwa Feisal Salum ni Simba na Yanga. Wewe unaamini hilo? Kuna baadhi ya watu, nimepitia baadhi ya comment.
Yuko sahihi. Kwanza Fei mimi nimpongeze. Nimpongeze kwa maana kaijua thamani yake. Sababu kwenye maisha hata wewe usipojua thamani yako hakuna mtu atakayeonyesha. Kwanza jitambue wewe. Nikupe mfano mmoja. Mwakinyo unamkumbuka? Ameaso kimpango wake, no one alikuwa anamfahamu. Umeona bana, kapita hivi kafanya hivi mambo mengi. Mpaka alipompiga mtu Uingereza kule ndo waziri mkuu bwana, kuna kipindi kile Majaliwa anamtangaza bungeni bana, 1 2 3, kuna watu kuangalia bana, kweli pambano lilikuwa fresh na nini, lakini hakujua mtu visa ameipataje Uingereza, passport aliipataje, na lakini ni njia ngumu ambayo ameipitia. Na ndio maana hata yule bwana mdogo anaposema mimi ni Ken Hero Baun namuelewa kwa sababu anajua alipotokea. Umenielewa eh? Alipotangazwa pale SportPesa ndio akamchukua akina Talimba. Value ikafanyaje? Ikapanda. Kaipandishaje? Mwenyewe. Umeelewa eh? Alkadhalika Fei. Samatta Simba kama unakumbuka hivyo hivyo alivyokuwa anacheza. Kiwango kilikuwa kibua, akasema nipeni gari na niongezwe nani. Wakataka kumletea watoto wa mjini kipindi kile. Kuna game akasusa. Mashabiki sasa ambao nakwambia mkiwa na umoja nguvu yenu inaonekana. Mbona hachezi? Sema Shabani kipindi kile wewe bado. Umenielewa? Mbona hachezi? Samatta kuhojiwa anasema bana waliniahidi nikiscore, nikiifunga Yanga tatu tulifunga 2-1. Nikiifunga Yanga wameniahidi watanipa gari na nani na kuniongezea nani. Watu wakawa wakali bana. Mpeni mpeni. Saa 7 ikufika kapewa gari na nani yake imeongezwa. Nini? Yeye mwenyewe kwanza kajifanyaje? Kajitambua. Katoka hapo kaenda Mazembe, mshahara milioni 7 tena kwa wiki. Umeona bana, value imepanda, mfungaji bora mpaka kaondoka Genki. Hizo stage za wewe mwenyewe kwanza kujitambua. Na kuja sasa kwenye swali lako la Fei. Fei hivyo hivyo wakati ana mkanganyiko na Yanga, hoja zake zilikuwa ziko za msingi kabisa. Ila sasa kwa kipindi kile hakuna atakaye kuelewa. Kwa sababu wewe unasema nikitaka mimi nibaki Yanga, engineer aondoke, engineer huyo ndo kaona anafurahisha wana Yanga. Hakuna atakaye kuelewa kwa kipindi kile. Mpaka anasema sijui mama yake alikaa kwa Salamanda kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Umeona bwana, huenda ni kweli au si kweli, lakini anaizungumzia ile thamani yake kwamba mimi ni mzao wa ndani. Kuna watu wanakuja wanani overcome kwenye hela, alafu kiwango changu na mimi kikubwa. Umenielewa? Ukimwangalia kwa jicho la kawaida huwezi kumuelewa, lakini sasa hivi ndo kathibitisha yule pale bilioni 7 thamani yake. Kaipandisha mwenyewe. Na ndio inavyotakiwa kwa mchezaji yoyote kuwa na misimamo. Wewe onyesha mambo kwenye pitch watu waone. Fei yule pale ashikiki. Na mchezaji wa ndani mimi najisifu na najipongeza, najifahari kuhusu yeye kwa sababu ni Mtanzania. Mimi inaniuma sana Shabani wachezaji wa nje kuchukua hela kubwa sana hapa. Hela ndogo wakati mna uwezo wa kujipandisha. Mfano angalia Samatta na Msuva. Wamejua thamani yao, wameipandisha. Wale pale hawashikiki. Kwa hiyo mfano mwingine ni kwa Fei sasa hivi. Fei value yake ni kubwa na ameipandisha mwenyewe. Kipindi kile watu wa Yanga walikuwa wanamtukana mpaka yeye mwenyewe bana. Sababu hakuna atakaye kuelewa. Engineer ashafanya makubwa, kuna nani atakuelewa? Umeona bwana.
Mwamba, tuzungumzie kuhusiana na Allan Okello na Azizi Stefan. Ulikuwa ni wakati sahihi wa Okello kuiacha Young Africans na kwenda sehemu nyingine na Aziz Ki kurudi pale. Kumekuwa na mjadala mbalimbali kwa mitandao.
Mijadala lazima iwepo kwa sababu huwezi kuzuia watu kuongea, lakini benchi la ufundi ndio wajuzi zaidi kwa sababu wale ni wataalamu ambao wamebobea na wanajua. Lakini ukiniuliza mimi kama mimi, nimeona kwa sababu nikimwangalia Okello ni mtu bado alikuwa anahitaji kupata exposure na experience day after day, kwa sababu kuna game za maamuzi. Unapomtaja kama Stefani ni mtu ambaye kwanza ana experience, tunaenda kwenye klabu bingwa, ana experience ya mashindano na anaamua mechi kubwa kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unatakiwa uangalie kiufundi kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi Kwa exposure ambayo ako nayo Azizi, umeona bana, nafikiri ni wakati sahihi. Lakini pia kibiashara unaona kabisa Yanga tulimchukua kwa 300 na tunaingiza shilingi ngapi? Umeona maneno hayo? Kwa hiyo kuna muda unatakiwa uangalie kwa hizo engo hizo kwamba wana lose wana gain, kwa sababu uchezaji sasa hivi ni hela.
Kuna mchezaji ukimtoa Okello ambaye amechukua thamani kama bilioni 3 na something.
Kwa sasa hivi asi yuko Peter. Nimtoe Peter. Hakuna, kwa sababu ukiangalia Okello ana miezi 9 tangia acheze kama sikosei, si ndio? Ni ambaye mchezaji akaja muda mrefu, lakini watu wameangalia mbali zaidi. Kwa hiyo hakuna, umeona bana. Na alafu pili, umri wake ukiangalia ile market yake lazima, kwa sababu umri bado atakupa anakupa vitu. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana bana.